Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Niwapongeze sana mkoa wa Kilimanjaro. Swala la umeme vijijini bado vijiji 15, 16, hivyo tunakwenda kuvimaliza kufumba na kufumbua, na ikifika mwaka 2023 au mwisho wa mwakani tayari Kilimanjaro yote inawaka umeme. Kwa hiyo hongereni sana. Kuna swala la hospitali ya wilaya pale Mwanga. Najua kwamba kuna hospitali ya wilaya lakini imejengwa mbali, imejengwa maeneo ambayo gari hazifiki, na tayari halmashauri pale wameshatenga eneo la kujenga kituo kikubwa cha afya, na sisi serikali tunakwenda kuwaunga mkono ili kituo kile kijengwe na kitumike kama hospitali ya wilaya, na kwa maana hiyo Same mtakuwa na hospitali mbili za wilaya. Ndugu zangu, namuona Mheshimiwa Mkenda ananitizama hapa, sijasema maji Rombo, lakini kama alivyosema kuna bilioni 36 tayari tumeshazitenga ambazo tunakwenda kuzihangaikia zipatikane ili mradi wa maji kule Rombo uweze kutekelezwa na maji yapatikane kwa vizuri. Mbunge wa Same alizungumzia swala la tozo ambalo nami nataka nilitilie mkazo. Ndugu zangu, udume wa mwanamume ni kujitegemea na uimara wa nchi ni kujitegemea. Tumeanzisha tozo hizi za miamala ambazo kabla kupata fedha hii tulioitandaza nchi nzima ilikuwa inakwenda kutusaidia kujenga madarasa. Kwa kipindi cha miezi 3 ambacho tumeanza hizi tozo, tayari tumekwenda vituo karibia 200 sasa hivi vinajengwa maeneo mbalimbali, lakini na madarasa 500 yanajengwa kabla kupata fedha hizi ambazo zimekwenda kote. Kwa hiyo niwaambie kwamba hizi fedha zilivyokuja kwa mkupuo ni bahati na uhusiano mzuri na tulikoziomba na kuzikopa. Lakini kama nchi lazima tuwe na chanzo chetu, na chanzo cha elimu na afya ni hizi tozo ambazo tumezisema. Zilipigiwa kelele nyingi sana, lakini nataka niwaambie, mwezi mmoja baada ya Tanzania kuweka ile tozo, tunasoma kwenye habari na magazeti, Uingereza nayo imeweka tozo za aina hiyo hiyo zinakwenda kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tulilolifanya Tanzania sio jipya, sio geni, na kumbe ni jambo la kuigwa na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaambie kwamba tozo zetu tunaendelea nazo pamoja na kupata fedha ile. Mmesikia hapa, fedha ile inakwenda kujenga madarasa ya sekondari, yanakwenda kujenga madarasa kwenye shule shikizi, lakini bado tuna shule za msingi. Watoto wetu wanaoingia kila mwaka kwenye shule za msingi, idadi inakuwa kwa sababu ya elimu bila malipo. Kwa hiyo bado uhitaji wa madarasa kwenye shule za msingi bado upo, na ni fedha ya tozo itakayokwenda kutufaa katika kuondosha kadhia hiyo. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tushikane, tuendelee ili tuende tukafanye mambo yetu kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu. Kumezungumzwa hapa haja ya kuruhusu watu kule mlima Kilimanjaro. Sijui kama nimelipata ili jina vizuri, nusu maili, si ndio? Kumezungumzwa hapa swala la nusu maili na Kinapa. Nataka niwaambie shughuli za wanadamu ni lazima ili tupate maisha, lakini na shughuli za kuhifadhi maeneo yetu yana ulazima pia. Eneo lile lina hifadhi nzuri, tunahifadhi mlima wetu wa Kilimanjaro. Nataka niwape taarifa, wakati tunafanya Royal Tour tulikwenda juu ya mlima Kilimanjaro kwa kutumia ndege, tukauzunguka mlima si chini ya mara 5-6 na kuchukua picha.
Hali ya mlima wetu kule juu sio nzuri. Ile theluji inayayuka na mlima unamong'onyoka. Sasa tusipotunza huku chini, tukapanda miti ya kutosha, na Kinapa mwakani nadhani wana miche zaidi ya 1,000 inakwenda kupandwa kule, au 100,000 inakwenda kupandwa kule. Niwaombe wananchi, twende tutunze yale maeneo. Shughuli zetu muhimu, lakini na mlima ule pia ni muhimu kwetu kama taifa. Kwa hiyo tutunze mazingira ili mlima wetu ule uweze kuwepo na ubaki na hali yake kama ulivyo, au theluji iweze kurudi kule juu, ili uwe na sifa ile ile inayotuletea sifa ulimwenguni na inayotuletea wageni wengi sana. Vinginevyo tukisema turuhusu tu watu waingie, sifa ya mlima ile inapotea, na Tanzania kuwa ina mlima mkubwa ndani ya ulimwengu, nayo sifa hiyo tutaipoteza. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi la nusu maili, tuone jinsi wananchi wanavyoweza kukaa, lakini na hifadhi iendelee ili mlima wetu ule usipoteze hadhi. Ndugu zangu, swala jingine ni skimu za umwagiliaji maji. Nimemsikiliza vizuri mbunge wa Moshi Vijijini analalamikia maji ya kumwagilia, lakini wengine wanalalamikia maji ya kunywa. Kwa hiyo mnaona haja za binadamu zinavyopishana. Mwingine hana maji ya kunywa, lakini mkoa huo huo mwingine anasema mimi nataka maji ya kumwagilia. Kwa hiyo pamoja na kwamba kumwagilia nako ni muhimu, lakini maji ya kunywa ni muhimu zaidi. Waziri wa Kilimo amesema kuna fedha tumetenga, zimeshakwenda, tutakwenda hatua kwa hatua, lakini nguvu kubwa tutaiweka kwenye maji ya kunywa kuliko maji ya kumwagilia. Kilimo nacho ni muhimu. Tunajua tukilima vizuri tutapata fedha nyingi na tutakuwa hatuna uhaba wa chakula, lakini na maji ya kunywa nayo ni muhimu ili mkulima aweze kwenda na afya kwenye kulima. Mambo mengine nadhani yote nilishazungumza. Yote nilishazungumza, na niwaambie tu kwamba kesho nitakuwa pale KCMC. KCMC pale kuna mradi mkubwa unajengwa. Serikali tuna mkono wetu. Niwaahidi tu kwamba tunakwenda kumalizia, kama kulikuwa na ukwamaji, serikali tunaenda kumalizia ili huduma za jengo lile linalojengwa zipate kupatikana. Tunajua kwamba kuna wafadhili ambao wako tayari kuleta vifaa tiba, wanasubiri jengo limalizike. Kesho nakwenda kuona, taweka jiwe la msingi, lakini niahidi kwamba tunakwenda kumalizia ili huduma zinazokusudiwa zipatikane pale. Na ni huduma bora, ni huduma muhimu, huduma za kibingwa. Na sisi tutasikia fahari KCMC wakitoa huduma hizo za kibingwa, na itakuwa ni msaada mkubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kesho nitafanya kazi hiyo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru tena na tena kwa mapokezi mazuri. Hii nadhani ni ziara yangu ya pili ya kikazi nje ya makao makuu Dodoma. Nilianza Mwanza nadhani, na hii ni ya pili. Napita Kilimanjaro na kwenda Arusha na kwenda kufanya kazi nyingine kidogo, kumpokea rais wa nchi jirani anakuja kwetu, na baada ya hapo nitaona nielekee wapi. Safari ya kuzunguka mikoani nimeianza sasa. Madhumuni ni kwenda kuangalia changamoto, maendeleo, ili tukae tuyafanyie kazi na tuondoshe kero za wananchi. Nikiwa Moshi kuna mabango mengi sana, maofisa wangu wameyakusanya, tunakwenda kuyakalia kitako, tuyafanyie uchambuzi, tujue wananchi wanatuelekeza nini na halafu tutekeleze. Tutarudi na majawabu ya mabango yale. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena, nimuombe Mwenyezi Mungu atubariki, aibariki nchi yetu, awabariki wa Tanzania, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi tunaiendeleza. Nayo yasikia yote ni kuendeleza kazi tuliyoianza ndani ya awamu ya 5, tunaiendeleza awamu ya 6, na tutakwenda mbele mpaka utakapofikia.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame.